Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgonjwa analetwa hospitali. Mgonjwa ameanguka nyumbani nje ya hospitali, analetwa, madaktari wanamfanyia kila kitu. Kila kitu tulichosomeshwa university mgonjwa anafanyiwa. Anapawa madawa kila aina, anapawa madrip, anapelekwa ICU, anafanyiwa ile resuscitation, kila kitu anafanyiwa, lakini mgonjwa bado anakufa. Na statistics zimeonyesha kuwa chance ya kama mtu ameanguka nje ya hospitali kwa ugonjwa wa moyo, akiletwa hospitali, chance ya kusurvive ni less than 1 out of 10. Manake kwenye watu 10 chini ya mmoja tu ndio ata survive, hatokufa, wengine watakufa. Sasa hino inatufundisha nini? Inatufundisha vitu viwili, kuwa safari ya afya inaanza nyumbani, na pia lazima tujitegemee wenyewe mwanzo kabla hatujategemea madaktari. Sasa prescription ya leo, ile karatasi ya dawa ya leo ninayowaandikia ni chakula, na topic ya leo ni food as health care, chakula kama huduma ya afya. Medicine is not food. Medicine is not health care. Food is health care. Medicine is sick care. Manake dawa si huduma ya afya. Chakula ni huduma ya afya. Dawa ni huduma ya ugonjwa. Mtu anapawa dawa si alipokuwa na afya. Mtu anapawa dawa wakati amekuwa mgonjwa. Sasa leo tutaangalia ile connection baina ya chakula na afya, na vipi tutazidisha ino connection na tuzidishe quality of life, ubora wa maisha. Kazi ya chakula si kujaza tumbo tu. Chakula ni muhimu, ni part of our culture and history, ni part ya utamaduni na history yetu. Na chakula kina uwezo kutibu na kuzuia migonjwa mingi. Chakula ni petroli ya miili yetu. Chakula ni building blocks, hizi vidude vya kujenga vya cell zetu. Na chakula kinahudumisha afya ya mwili, afya ya kiakili na pia afya ya kihisia. Physical health, afya ya mwili, brain health, afya ya kiakili, na emotional health, afya ya kihisia. Na utafiti umeonesha chakula kinaingiliana ndani ya DNA na kinaweza kuzima zile genes zetu, kuzima na kuwasha genes zetu kama vile switch. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu hiyo ina prove kama chakula kinaweza kusaidia miili yetu kupambana sambamba na changes, mabadiliko ndani ya mwili, no internal environment, na kupigana na kuepuka migonjwa. Miili ya kimataifa kama vile World Health Organizations imetambua kuwa kula vyakula vya afya vinaweza kupunguza hatari, ile risk ya kupata migonjwa ya moyo, migonjwa ya pressure, migonjwa ya sukari, migonjwa ya kensa, migonjwa ya kiakili, migonjwa ya tumbo na mengi zaidi, ikiwemo pia obesity. Kuna diets nyingi duniani kama vile Mediterranean diet, paleo diet, DASH diet, vegan diets, na zote principle zao ni hiyo hiyo, ile kanuni ni sawa sawa.
Nayo ni kutokula junk food, hizi processed foods, kutokula sukari nyingi na kula balanced diet. Sasa tutaangalia vipi chakula ni kama petroli ya mwili. Miili yetu yapata nutrients ambayo yasaidia kutembea, kufikiria na kukua kutoka kwenye chakula. Na hizi nutrients zimegawanyika kwenye group sita kubwa, nazo ni carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, madini na maji. Sasa haraka haraka tupitie moja moja. Carbohydrates hii ndo main source ya energy, ndio chanzo kikubwa cha energy mwilini. Whole grains, hizi nafaka nzima, fruit na mboga zinasaidia kusambaza energy mwilini. Hizi whole grains zinatoa fiber ambayo yalisha microbiota. Microbiota ni hivi vidudu tulivyonavyo mwilini ambao vasaidia kulea afya yetu, kunurture our health. Na hivi hizo fiber inalisha hivi vidudu, na pia fiber yasaidia digestion ya chakula, inasaidia inflammation, uvimbe kupoa. Kawaida ya migonjwa kama ya moyo, cancer yanaanza kwa hizi inflammation, inazidi alafu ndio inageuka kuwa migonjwa. Na pia fiber ina balance sukari ikiwa nyingi mwilini, na pia yateremsha cholesterol na ya kinga mwili kutoka migonjwa sugu kadhaa, hizi chronic diseases. Proteins yasaidia kujenga misuli, hizi viungo na tissues. Hizi ndio building blocks. Na proteins zapatikana kwenye, pia proteins zasaidia kutengeza hizi enzymes na hormones. Na proteins zapatikana kwenye samaki, kuku, nyama, mayai, njugu tofauti na thoroko. Mafuta, fats. Sote tukisikia mafuta tuogopa, lakini kuna healthy fats, ile mafuta ya afya, nayo yapatikana kwenye avocado, olive oil na njugu, na yasaidia bongo kufanya kazi vizuri, yatunza hizi organ zetu na yafanya cell zetu ziwe cell za afya. Omega 3 oils ambayo inapatikana kwenye samaki yasaidia pia afya ya moyo. Vitamins na minerals zinasaidia immune system, na ino immune system ni ile system ndani ya moyo ndo inapigana na migonjwa. Pia hizi vitamins na minerals inasaidia afya ya mifupa na kusambaza energy mwilini. Mboga za majani, fruits na fortified grains, hizi nafaka zilizoimarishwa zimejaa vitamins na minerals na zinatupa nguvu na kuwa na ustamilivu wa mwili kutoka na migonjwa, kitu inaitwa resilience. Maji yasaidia digestion, yanasaidia kucontrol temperature ya mwili na yatoa uchafu mwilini. Huku kwetu sababu ya kwanza ya mtu kupata vijiwe vya figo ni kwa sababu ya kutokunwa maji vizuri. Kunwa maji vizuri ni muhimu kwa mwili kufanya kazi vizuri na pia energy. Tukila hivi vyakula kwa uzuri na inavyohitajika, tutajenga mazingira mazuri ndani ya mwili wetu kufanya kazi vile inavyopaswa. Lakini tukila hizi processed foods, junk foods, chakula vilivyojaa sukari, mafuta ambayo si ya afya na calories tupu, huwa tunaibia zile nutrients mili inahitaji kupata afya. Sasa point ya pili, athari ya chakula kwenye afya ya kimwili, physical health. Kuna connection baina ya chakula na physical health.
Imeonekana ile balanced diet, lishe bora, yapunguza hatari ya kupata migonjwa kama ya moyo, sukari, figo na saratani. Sasa tuangalie vipi chakula kina uhusiano na afya ya kimwili. Heart health, afya ya moyo. Matunda, mboga, hizi whole grains na mafuta ya afya huwa yateremsha pressure, cholesterol na kupunguza hatari ya kupata migonjwa ya moyo. Na immune system yafanya kazi vizuri na inahitaji vitamins na minerals, haswa vitamin C, vitamin D, zinc na selenium. Na hizi zapatikana kwenye citrus fruits kama vile machungwa, mboga za majani, njugu, mbegu, seeds na whole grains, nafaka nzima kama vile oats, porridge. Chakula kizuri chasaidia mwili wako upigane na migonjwa na upowe haraka kama ulikuwa mgonjwa. Bone health, afya ya mifupa. Mifupa ya nguvu yahitaji calcium, vitamin D na magnesium. Dairy products kama maziwa na yogurt, mboga za majani kama sukuma wiki na plant-based milk yaliyoimarishwa kama vile almond milk zimejaa calcium. Vitamin D yatoka kutoka kwenye jua na pia vyakula kama samaki, na magnesium inapatikana kwenye njugu na mbegu. Digestive health, afya ya tumbo. Chakula kilichojaa fiber kinasaidia digestion. Beans, pojo, dengu, mboga na whole grains kama oats zimejaa fiber. Tukila vyakula vizuri kama hivi tunajilinda kutoka na migonjwa na pia tunaipa mili yetu zile silaha zinazohitaji kujipoza na kurudisha afya upya. Pointi ya tatu, jukumu la chakula kwenye afya ya kiakili, brain health. Brain function, kazi ya bongo. Bongo lahitaji energy kila wakati kufanya kazi, na chakula tunachokula ndio chasaidia bongo kufanya kazi. Omega 3 oils yasaidia bongo kufanya kazi kwa kukumbuka, kufocus, kuzingatia na kuwa na moods nzuri, na yapatikana kwenye samaki, walnuts na flax seeds. Mood control, vile kucontrol mood zetu. Kumepatikana uhusiano baina ya tumbo na bongo, na utafiti mwingi umefanywa katika area hino, imeonyesha afya ya tumbo ina influence afya ya akili. We are what we eat, sisi ni kile tunachokula. Ukila sawa utakuwa sawa, lakini ukila ugonjwa utakuwa ugonjwa. Chakula chachu, hizi fermented foods kama yogurt, kimchi, na antioxidants kama matunda, mboga na green tea ina influence vizuri hivi vidudu vyetu vya tumbo, navyo vasaidia mood zetu, kupunguza wasiwasi na kufanya bongo liwe lafanya kazi wakati wote kwa uzuri, kitu inaitwa mental clarity. Kupigana na stress, magnesium, vitamin B na vitamin C zasaidia kupigana na stress. Magnesium inasaidia mwili wakati stress inaanza kuzidi mwilini, na kwa hivyo mwili unaanza kushughulika. Vitamin C inasaidia immune system wakati wa stress, na vitamin B inasaidia mwili kutoa hizi neurotransmitters kama serotonin ambayo inakufanya usikie hali yako iko vizuri. Hizi no serotonin inajulikana pia kama feel good hormone. Tukila vizuri tuta boost power ya mabongo na tutapigana na stress vizuri na tutazidisha afya nzuri ya kiakili. Sasa point ya nne, mindful approach to eating, kula kwa uangalilifu. Kula kwa uangalilifu inatuhimiza kuangalia kwa makini vipi chakula kinatufanya tujihisi na kuthamini vile mwili unapata lishe bora. Tukifanya hivyo, kuthamini kila tonge, kila rangi asili ya chakula na kila ladha, itatufanya tuwe na uhusiano bora wa kiafya na chakula.
Pia itatusaidia kutokula chakula kingi kuliko tunachohitaji. Kawaida tunakula haraka sana au bila uangalifu mpaka tunazikosa zile signals mwili unatutumia kutuambia umepata chakula cha kutosha. Tukila kitaratibu na kwa uangalifu, tutaruhusu miili yetu kutuambia chakula kimetosha. Sasa pointi ya tano, tips za chakula za kuzidisha afya. Vipi sasa tuleni vipi chakula? Kitu cha kwanza, tuleni chakula chenye rangi asili tofauti kama vile beetroot, sweet potatoes, hivi viazi vitamu, avocado, vyakula vyenye rangi tofauti, kwa sababu kila rangi hizi natural colors za chakula, kila rangi ina faida yake na inasaidia mwili kivyake. Na tutumie whole foods zaidi. Tuchagueni mboga, fruits, njugu, mbegu, nafaka nzima na protein kuliko processed foods. Na tukusudie kula balanced meals, lishe bora. Tuwe na lengo la kila wakati wa kula chakula kiwe kina carbohydrates, proteins, mafuta ya afya na mboga. Mwili, tukifanya hivyo, mwili utapata nutrients zote unazohitaji. Na tunyweni maji kisawasawa, tunyweni maji siku nzima, tusinywe maji tu tukiwa na kiu. Na tuwe na uangalilifu, tuwe mindful. Angalia kwa makini wala nini. Kila wakati wa kula ukiangalie kile chakula ujiulize, je, hichi chakula ni step moja zaidi ya kupata afya ama ni step moja zaidi ya kupata ugonjwa? Na tule kitaratibu na tufurahikie tunachokula. Tule tonge ndogo ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tonge yake ni vidole vitatu, lakini sisi tonge yetu ni kama nini? Kama kichwa cha paka, sio? Na tuleni portions ndogo, tusijaze chakula mpaka iwe hatuwezi kumaliza. Ama watu wanasema nini mtaani, ile wamejaza kuku haruki, sio? Tusijaze sana. Na pia tusikize mwili wetu watuambia nini, si tule kwa haraka, tusiusikize mwili wetu, na tujiepushe na vitu ambavyo vitatuondolea uangalilifu wakati wa kula, kama vile simu, TV na kompyuta. Tuzimeni hizi vitu wakati wa kuanza kula. Sasa conclusion, tumeona leo kuwa chakula ni zaidi ya njia ya riziki, ni silaha ya nguvu ya afya na afya bora, ni silaha ya health na well-being. Kwa kuchagua chakula kizuri cha afya tutaishi vibrant lifestyles, maisha mazuri yanayotufurahisha. Chakula si chanzo cha furaha tu, ni njia ya kuangalia afya yetu na kuhakikisha that we don't just survive, we thrive. Manake ni hatuishi tu bali tunastawi pia. Lazima tuanze kuangalia afya zetu wenyewe kabla madaktari. Umma uanze kuchagua vizuri chakula kinachokula. Mfano, Coca-Cola na soda ni ghali kuliko maji ya madafu, lakini watu wanakunywa Coca-Cola sana. Keki na tamtamu zingine ni ghali kuliko matunda, lakini watu wanakula keki na tamtamu zingine. Fried chips na crisps ni ghali kuliko hivi sweet potatoes, viazi vitamu, lakini watu wanakula sana chips na crisps. Hizi ni vitu ambavyo lazima tuzingatie na tubadilishe, tuanze kuchagua vizuri. Namalizia kusema, if we don't take food as medicine, we will have to take medicine as food. Tusipokula chakula chetu kama dawa, itatulazimu tule dawa zetu kama chakula. Salamu alaikum.
Naam daktari, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Swali kuhusu hizi low fat foods ambazo zinauzwa Au sio? Yeah.
Sasa hizi wakisema low fats, kweli low fat ni bora kuliko high fats, lakini sasa taka hiyo ni jukumu la hizi KEBS kama kweli ni low fat ama jina tu, jina ya hiyo kampuni inaitwa low fat. Sasa ni jukumu la watu kuhakikisha kuwa kweli ni low fat, lakini low fat kweli ni better
Kuliko
kuliko zile high fats ma full fat.
Daktari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haya maji ambayo tunatumia sana kwa sasa kwa wingi kila mahali kwenda ni maji ya chupa, ikiwa ni chupa ama ikiwa nyumbani pia ni maji ya. Sasa maji ya afya ni ipi bora zaidi ya kutumia?
Bahati mbaya huku kwetu huku ma sewage systems nini yanaharibu hizi ule afya ya hizi, manake maji hatuwezi kuwa na uhakika kama maji si contaminated. Kweli hizi bottled water ni afadhali kuliko maji ya mfereji, kwa sababu kwetu hatujui maji ya mfereji yametoka wapi, yana nini, hakuna ile labda maji ya mfereji uyachemshe, maanake kitu kishaanza kuchemka hakuna mdudu yoyote ama bakteria yoyote itaweza kusurvive maji ikishaanza kuchemka. Ni uzuri kunua maji bottle, lakini muhimu tukumbuke zile maji yanatiwa kwenye plastic bottles, hizi chupa za plastiki, na hizo pia zinakuja na madhara yake. Sasa itakuwa uzuri ya maji ya tunaokunywa ya chupa iwe chupa za glasi, kwa sababu glasi haireact na vitu kama vile plastic. Plastic ikiketi sana inajulikana inaleta madhara.
Waalaikum.
Waalaikum salam.
Sasa ni hikma gani usema mtu kwa anakula azime TV, asiangalie simu, asiangalie mambo, ina madhara gani yani?
Maana kama nilivyosema itakufanya usiconcentrate, usiwe waangalia wala nini, husikizi ile signal mwili wako unakuambia ile sasa chakula kinato. Kawaida mtu ukiusikiza mwili wako vizuri, baada ya dakika 10 mpaka 15 huwa kawaida mtu mwili ushapata chakula cha kutosha. Lakini sasa ukiwa kwenye simu huwa unajisahau, bongo yote iko pale kwenye simu, haiko kwenye chakula.
Asante, jazakallah.
Sasa hivyo viazi vya Kinyamwezi unavyosema, sasa uzuri vichemshe au tena nazi.
Ukivichemsha ni afadhali. Nazi ni very controversial. Sawa, nazi kwa uhakika inao afya yake, lakini vile sasa sisi tunavyoifanya nazi ongeza na mafuta kwa juu, watu na haribu. Lakini vile viazi ukivichemsha au ukivichoma ile roasted pia ni better kuliko nazi.
Sawa.
Na ugonjwa wa sukari unaletwa na nini? Vitu vingi vinaweza kuleta ugonjwa wa sukari, mojawapo ikiwa genes, ile ukoo. Sasa vitu vingine, vyakula, maisha, sedentary lifestyle, pia ziko dawa zinaleta sukari, vitu vingi vinaleta. Na pia ile maisha vile tunavyoishi, ile mtu ataka uketi kwenye TV una lita 2 za Coca-Cola, utakutembea, maisha yale, na vyakula vibaya pia, vyakula vilojaa mafuta, zote vinasababisha.
Daktari, kuhusu hii bread, white bread and brown bread, is it preferable kutumia brown bread ama?
Brown bread is preferred, lakini bahati mbaya kuna kati nilisoma kwenye article kama huku kwetu pia brown bread ni urongo tu, ni ile ile, lakini wanatia kala, wanasema brown bread. Ndo sasa ni muhimu tuwe na hivi kama KEBS, Kenya Bureau of Standards, wanaangalia hivi vyakula wahakikishe kuwa kweli label na chakula inakubaliana ama nini, lakini brown bread 100% ni afadhali.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.